Jina langu mimi la zamani nilikuwa naitwa Yohana Michael Daniel, nilipokuwa katika taasisi nyingine. Baada ya mwaka 2012 nikawa nimebadilisha, nikawa nimebadilisha katika ile taasisi, nikarudi katika upande mwingine ambapo mpaka sasa hivi naitwa Said Michael. Historia yangu inavyoeleza, mimi nilikuwa niko Mwanza. Mwanza kule nilikuwa nilipata kumiliki gari mbili ambazo zilikuwa zinaenda mikoani nilipokuwa katika upande ule, ila baada ya kubadilika nikahamia upande mwingine, ndipo taasisi ile iliweza kuchukua mali zangu na nikayumba kimaisha sana. Ikafika mahala hadi familia yangu nikawa nimetengana nayo, na familia yangu akawa hawanihitaji hata kuniona. Yaani ukawepo kama uadui fulani, na hadi mke wangu akawa amenitoka, akawa ameondoka, sikufahamu alipoelekea, lakini baada ya kufuatilia akawa ameelekea nyumbani kwao, hakuhitaji kuishi na mimi baada ya kubadilisha katika upande nilipokuwepo na nikarudi upande mwingine.
Na mlijaliwa kupata watoto wangapi?
Watatu,
Okay. Ambao ni wote wa kiume ama
wa kiume mmoja na wa kike wawili.
aha, ehe, kilichoendelea sasa.
Basi uadui ulipozidi sana kule nyumbani na familia yangu, ikabidi nimetoka kule Mwanza, nikawa nimeelekea Dar es Salaam mwaka 2014. Nilipofika hapa nikaendelea kutafuta maisha, na nikiwa nikitafuta elimu ya kujiendeleza, elimu ya dini. Basi nimekaa mwaka 2015 tarehe 8 mwezi wa 8 ndipo nilikamatwa na watu ambao sikuwajua. Ilikuwa ni kama saa 6:30 za usiku, ambao walikuja kugonga wakijitambulisha kuwa ni watu ambao ninafahamiana nao. Sasa baada ya kutoka nikakuta si watu ambao waliojitambulisha. Ndipo waliniweka kwenye gari ndogo, walikonielekeza hata walikonipeleka sikuweza kufahamu tena, maana walikuwa wamenifunga kitambaa usoni. Basi katika hali hiyo waliponifikisha kule, hawakuwa na mahojiano mengine. Wao mahojiano yao mimi sikuyaelewa kuwa wananihoji nini, maana mahojiano ambayo walikuwa wananihoji hata nilikuwa hata siwaelewi. Hasa waliniendeza katika kuanza kunipiga, kunipiga, kunipiga. Walinipa adhabu mbalimbali
Ukiwa huwaoni.
nikiwa siwaoni, na lengo lao siwaelewi kama wana lengo gani. Basi kafika mahala nilipoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, mazingira ambayo niliyokuwepo na sehemu niliyojikuta nipo kuja kupata fahamu niko hospitali. Sasa nilikuwa nimevaa kanzu, sikuwa wananikamata, lakini walinivua ile kanzu wakanivaisha suruali baada ya kuisha ile kanzu. Sasa nilisikia sasa madaktari wanaulizana, sasa huyu bwana ana tatizo gani? Daktari mmoja simjui kwa jina lake, akasema huyu bwana ameingizwa kitu katika haja kubwa ambacho kimeenda kimechana loki, imefumuka yani. Haja, yani katika haja kubwa kuna loki, si wataalamu wanajua. Sasa ilikuwa imetoka, mimi nyama nikizishika hivi katika mkono nazikamata. Kwa ile hali iliendelea hivyo hadi pale ikashindikana katika matibabu hospitali ambayo niliyokuwepo. Sasa ikabidi kwamba nipelekwe katika nje.
Hospitali gani ambayo ulipelekwa?
Hospitali ambayo nilipelekwa katika matibabu, nilipelekwa hospitali kwa hospitali ya India, nilienda nje, nilipelekwa hospitali ya India kupata matibabu.
Ah, okay.
Nilikaa kama miezi 6. Nikawa nimerejeshwa hapa. Nikawa nimefanywa operation. Baada ya kufanywa operation nikawa nimefungwa mipira. Hasa ule mpira ambao nilifungwa kidogo, sasa ilikuwa kila baada ya wiki nikafanywe usafi kwa ajili ya kwenda kufunguliwa na kitaalamu zaidi. Nafunguliwa kitaalamu, nafanywa usafi, nafungwa tena. Maana ni haja kubwa na ndogo zilikuwa zinatoka kwa kasi, nilikuwa siwezi kuzizuia. Basi imeenda hivyo, nimesaidiwa kila sehemu, yani kila namna nimesaidiwa na watu mbalimbali, maana ilikuwa kila baada ya wiki niweze kupata gharama ya shilingi 100,000. Sasa imefika mara watu wakachoka, Watu niliwafuata ndio hivi tena, watu hivi na tatizo langu mimi ni hili. Yaani watu wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamenisaidia sana. Imefika mara ikawa ngumu, ikafika mara hadi nikawa nanuka kabisa. Maana ikafika mara inapita wiki tatu, wiki hadi mwezi sijafanya usafi. Na kutembea mwisho nilikuwa bado sianza kutembea, na mguu ulikuwa bado hujakaa vizuri. Sababu mguu nilikuwa nimewekewa stendi huko. Kwa bado hujakaa vizuri, kwa hata kutembea nilikuwa siwezi. Nikuja kutoka kwenye gazeti mwaka 2016 nikitoa historia yangu watu waweze kunisaidia na nini. Lakini sasa ndio hivyo, simu nikawa sina, sikupata msaada wote ule. Basi mimi hali yangu ilikuwa ndio hiyo mpaka sasa hivi. Mpira ambao nilionao kwa ndani yani umeoza. Mpira ambao niko nao kwa ndani umeoza. Sasa juzi kati hapa nilimfika mtu mmoja nikajaribu kuzungumza naye, akanisaidia alichonisaidia, lakini hakikukizi. Sasa baada ya kunisaidia vile, nilivyoenda hospitali nikaambiwa kwamba utakiwa utolewe huu, yani uanze kutumia maji ya moto. Hasa baada ya mtaalamu kuja kuniangalia akasema itakiwa ufanyiwe operation ya tumbo, maana mpaka simi tumbo hapa limevimba, limejaa. Maana ule mpira umeoza kwa ndani. Inatakiwa sasa nikapasuliwe, ufanyeje? Uweze kutolewa. Maana kwa kutoa kwa kule imeshindikana katika haja kubwa. Unaona sasa ili nilienda nikapata vibali mbalimbali, na vibali ninavyo hapa ambavyo nilikuwa nikitembea kuonyesha tatizo langu kwamba tatizo langu mimi ndio hili. Kwa nika na vibali mbalimbali. Kibali cha kwanza hiki hapa, na kibali cha pili hiki hapa, ambacho cha kuweza kunitambulisha kwamba matatizo haya yalinikuta. Nina na vibali mbalimbali, na kibali kingine hiki hapa, lakini sasa hakionyeshi vizuri, maana yani hapa natakiwa nipate 1,600,000. 1,600,000 ambao kidogo ndo matibabu yangu yatakuwa, maana mpira kwa sasa kila mwezi natakiwa nipate 100,000 kila mwezi 100,000, na ukizingatia hapa sina kazi yoyote ile ambayo naweza kufanya, hata lita 20 siwezi kubeba, maana haja bado inanitoka na bado yani sijaanza hata kuhisi haja kubwa wala haja ndogo, zote zinatoka kwa pamoja. Hata kama ukihitaji labda, hata kama mtazamaji akihitaji kuona anaweza akaona, maana binadamu mpaka aone ndo anaamini kwa kweli huyu bwana ana tatizo hili. Siwezi kutembea katika umbali mrefu, ila nina force kwa ajili ya shida. Ndio maana ninakuwa natembea sasa hivi, sina mpira sasa hivi, natembea na mifuko hizi zinazouzwa 200. Nikitembea fika mara unapasuka. Kuna siku imenipasukia kwenye gari nikataka kupigwa na nini, lakini sasa kuna mtu akawa ananifahamu mle kwamba huyu bwana ni mgonjwa, basi ndio ikawa kidogo bahati yangu. Yani natokewa hiyo hali mara nyingi, mara nyingi naweza nikawa natembea ule mfuko ukapasuka, maana hauna nguvu ya kulinda yale matumizi yangu. Ilikuwa kwamba nirudi India. Lakini sasa kuna mtaalamu ambao baada ya kwenda hospitali akaniambia hili tatizo linaweza likafanyika hata hapa hapa. Lakini tena kuna mmoja nikazungumza akasema kwamba hili tatizo kwa hapa sidhani, ni vyema urudi ulikotoka. Basi kuna bwana mmoja nikazungumza naye akaniambia basi jitahidi kutafuta tafuta na wewe upite pite pahala unapopaona, basi nitajitolea kama nilivyojitolea kile kipindi kukupeleka. Kwa ndo ikabidi sasa ndo nije nizungumze na nyinyi hapa viongozi wa hapa ikusudi muweze namna gani watu watakavyoweza kunisaidia kusudi niweze kufanyaje. Watanzania ambacho ninachowaomba wanisaidie mimi kama Mtanzania mwenzao, na sio kama Mtanzania mwenzao, na wanisaidie kama mwanadamu mwenzao. Unaona, wanisaidie ambacho kwamba ni kiasi kinachohitajika, hiyo 100,000, 1,600,000, kama nikiipata Naweza nikaenda katika matibabu yangu, kama Mungu akinijalia afya yangu kurudi, basi naweza ikarudi. Maana hata hivyo namshukuru Mungu, sikuwa na hali hii, nilikuwa na hali ya kutokutembea mpaka sasa hivi. Na ukinitazama unaweza ukasema jamaa huyu labda mzima tu afya yake, hadi ukiniona sehemu niliyoharibiwa ndo utaweza kuamini kwamba huyu bwana anaumwa. Namba yangu ya simu ni 0653 17 15 96.
Hebu rudia tena.
Ni 0653 17 15 96.
Jina?
Jina naitwa Said Michael.
Kwa hiyo kwenye namba hiyo akishatuma itaonekana Said Michael.
Said Michael.
Okay. Basi sawa.
Mimi ya kwangu ni hayo, na ombi langu nilo kwa Watanzania. Yoyote atakayeguswa na yoyote mwanadamu kama mwanadamu kama mimi, basi na nilikuwa naomba aweze kunisaidia na Mungu atamlipa.
Amin.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.